Leo niko Keller napanga panga Christmas tree yangu. Imekaa hapo sana sitting room, so nimetoa, ni make space. So huku ndio Keller. Keller ni place kama store huku Germany, iko underground. Nishawaambia, nikawapigia video moja kali kwa YouTube, unaweza ingia mcheck. So niko napanga panga hapa vitu, nikapata idea, so nataka tu kuwachapia hapa saa hizi. So hii Germany ukikuja, si eti kila mzungu ni Mjerumani na atakupatia paper tu ukizaa naye point, mtu anakuwa automatically anakuwa German. Tateseka. Mademu naambia msibebe mimba miezi 9, uteseke bure Germany. So in Germany bado kuna refugee bado, but ni wazungu wametoka other countries like Turkey. Unajua Turkey bado iko nini? European Union. Msidanganye, ukiona wazungu wazungu huku unadhani ni mzungu na ko Germany anakuwa mzungu ati mzungu anakuwa German directly. Zi Croatia, sijui Yugoslavia, wapi huko Finland, Poland. Ukizaa nao watu bado stress tupu, utateseka. Ndio upate paper. Unaenda hapo kwa lawyer, unamwambia tumezaa na mtu, umenyimwa sijui ati paper nini na nini. Lawyer anakuambia, "Hey, huyu ni refugee, so go back to the drawing board." Na imagine miezi 9 umebeba mtoto, ukizani sasa uko na kapointi kako, ushaambia watu uko Kenya, mimi nazaa na mzungu. Pointi ndio anakuja, mamako anajua, msichana wangu yuko kule Germany, hey, yuko na mzungu. Yuko na mzungu kabisa. Sasa ni wazungu ananiletea. Refugee. Tateseka hiyo mimba yako huko na watoto wako mpaka ushangae. Kuna support from the government you are getting anything. Huko tu kuzurura zurura huku. So ukujanga huku Germany, ogopa wa Nigeria, ogopa su nini hapo. Before msa kuambia anataka kukudishi, angalia kwanza passport yake, angalia visa yake uone kama akona permanent residence ama ni German citizen. Sasa ukishaangalia hivyo vizuri, umecorrect kila kitu, umeona yenyewe ni German citizen, bas fungua nunu yako, wacha mzee aingie, upate mtoto, you'll be proud. Kwanza akizaliwa huku, unajua huku acha tu niambie ukweli, racism huku ni mingi sana. Hata ukaenda OC, wewe uko mgonjwa, Mgermany ako mgonjwa, mtu wako mixed ako mgonjwa, wataanza kwanza na mzungu atibiwe aende, huyo mtu mixed atibiwe aende. Sasa wewe ngozi nyeusi upate sasa, ama as in kama mko kwa accident, ume ni German na we foreigner, ndege ikikam kama helicopter sasa itaka kurescue mtu wa kwanza, watachukua kwanza huyo nini, huyo German citizen, wamchukue kwanza, wamu airlift mpaka hospitali adropiwe. Sasa wewe ngozi nyeusi sasa ukujiwe, uchukuliwe sasa ndio upelekwe. So unapatanga huku racism iko but chini ya maji ile iko, but we feel, but iko, unaelewa? Racism iko but lakini we feel, si ati ile ati bunduki anakuja mtu anakuambia wewe the N word ama nini nini na nini. Iko but chini ya maji. So unakujanga huku, you have to understand the logic first, you understand the people in Europe, you understand the countries in Europe. Msitu wewe tu kukatia juu ni mzungu, unaona bas umeongea mzungu, hey, tateseka kama umbwa huku. Kwanza Turukai, hey, Turukai haiko European Union. Acha tu niwaambie ukweli. Ukiona mwanamke ni anaringa tu na Mturukai, Mturukai ni Dutch. Anaringa na Mtaki mwenye ako nini Germany, unasikia tu huyu anatoka Turkey. Huko Turkey, hey, huko Turkey niko na mzungu, mzungu mzuri kabisa. Shida za ndio ujue, za ujue huyo sio mzungu, za ujue huyo bado ni refugee kama wewe, ni migrant tu kama wewe. Za ujue huyo mzungu ana opportunity same na German citizen. Huyo mzungu tu ako na opportunity same na wewe, unacheki? So huku before kuja huku upone pone mguu tunataka kuzaa nini na nini, chunguza kwanza. Hata wa Nigeria wasikudanganya sijui ati I have papers, I can give you baby and then you get permanent residence here in Germany. Zaa ndio ujue Enugu Haiko States lakini ni state. Enugu State, Port Harcourt. Tena huko chonge manini hizo manini mafufu na maplantain mpaka uchoke huko wegusi. Hey, Germany. Hey. Kuna European Union, kuna countries unaweza na wao na upate papers haraka. So unachunguza kwanza Google, tumia Google, chunguza mtu kwanza, jua kama ako na hivi na hivi na hivi, kama anakubaliwa kukaa huku. Sisi wote tunapita njia huku. Kuna mademu wengi wamejitupizia mbao sana huku. Unapata kuna mtu mweusi, ako na mixed, ako na mixed tena, ako na mweusi juu alishanganikiwa, alifika huko akadanganywa, akazaa na tuseme kama Nigeria ama Mtogo ama Mghana. Huyo Mghana kumbe hakuwa na paper. So story yake ingesikizwa. So nani lawyer anamwambia, "Go back to drawing board." Tena anaenda. Tena anakaa, tena anakaa, tena anapata kamzungu. Tena anazaa na mzungu. Tena kuzaa huyu mzungu kumbe si wa European Union na si German citizen, ni mtu mpita njia tena. Ah, miezi 9 you are carrying nothing but trouble. Kuna pepo unapata unazanga ukijua juu most women in America, in Germany, the first kids wanaitwanga paper. I don't know why nini wanawaitanga hivyo. Hii kitu nimejua juzi. Juu kama tu jokes nasikia tu mtu anasema, "Ah, hii ni paper yangu. Ah, hii ni paper yangu." Nilikuwa shangaa hii paper ni nini? The first time I came to Germany nilikuwa sikia ati hii ni paper yangu. Umecheki paper yangu? Usichezee paper yangu. Umecheki we kama si paper yangu, mimi nisingekuwa huku. Kama si paper yangu, shanga paper ni nini? So juzi juzi nimelearn paper ni kama ile stay sasa. Unazaa alafu sasa mtu anakupatia stay ya kuishi huku. So before uamue kumingle na hawa watu, umetoka Kenya, umehustle, umepata visa yako, umesoma, sasa unataka mtu wa kusettle na yeye, chunguza. Usizae tu na mtu hivi hivi, zaa na mtu ako na pesa. Niliwaambia huku kuteseka ni rahisi sana. So zaa na mtu ako na pesa. Kama wewe ni demu, ile kitu naweza ku advise, zaa na mtu ako na pesa, ujue raha ya pesa ni nini. Si kuteseka teseka huku kama mwenda wazimu, mtu hana akili. Zaa na mtu ako na pesa, ujue maisha Europe ni gani. Maisha Europe ni tamu ukiwa na pesa. Bila pesa utateseka huku, utazunguka. Unakaa tu Europe lakini hakuna kitu ya maana unafanya huku maisha yako. Huko tu umetulia tu hapo kama mwenda wazimu. Stress zinakumaliza. Watu ndio hao, huwezi enda job. Juu huwezi acha nini? Acha mtu yuko kwa nyumba. Jugendamt hawezi kusaidia juu mtu wako si wa huku. Mtu wako nisema na refugee. Unacheki? So unazaa na mtu mwenye ako na akili, anajiweza, ako na pesa, ni Mjerumani. Zaa watoto wako pointi and then utaenjoy maisha. Ndio utajua Mjerumani anakuja wa kwanza and then mpointi. The sperm donor ndio ana determine kama utakaa huku ama utakaa huku. But ukiwa mjinga ni shauri yako. So subscribe, I'll see you in the next one. Road to the 10K subscribers. So kama huja subscribe, pitia hapo ka subscribe manze jo. So I'll see you in the next one.